Unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na
Waione na kuaibishwa.
kuaibishwa. Kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji.
Tusome wote kwa pamoja, 1 2 start. Unifanyie.
Unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na
Waione na ndio.
kuaibishwa. Kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji.
Do you think hata wakiaibisha watakuonesha wanaibika?
Even if they are ashamed, they will show you.
Swali lingine, do you think watu wote wanakupenda?
Do you know how people love you?
Naongea na wewe mwenye roho nzuri.
I'm talking to you that have a good heart.
Do you think watu wanakupenda wote?
Do you think all of them, they love you?
Penda usipende, amini usiamini, kuna watu leo hii wakisikia umekufa
Love not to be loved. Believe it or not. When they are you are dead,
wanachinja mbuzi.
they will slaughter goats.
Lakini maandiko yanasema mwezi wa 11 Mungu atafanya ishara ya wema.
But the Bible says, the month of November, God will do
Hao wanaokuchukia, na sio ya sirini, no, itakuwa ya wazi mbele ya watu.
that and not in secret. It will be in open.
Kuna kitu kitatokea mbele ya watu na wataona kwa macho.
There's something that will come in front of people, and they see their house.
And my Bible says, kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji.
Biblia inasema, because you Lord and comforted me.
Usiingie kwa manunguniko wakati unapitia shida.
Do not complain as you are passing through problems.
Ingia kwa kuongea na Bwana kama Daudi.
Just talk to God like David.
Daudi akamwambia Bwana, wewe nifanyie ishara, hao wanaonichukia waone, kwa maana wewe Bwana umenisaidia.
David told David, show me a sign. The one who hates me to see. Because you, God, you have helped me.
Mungu akusaidie.
May God help you.
Najua unapitia vita vingi, Mungu akusaidie.
You are passing through battles. May God help you.
Yale uliyoyashindwa wewe, Mungu akusaidie.
The one that you have defeated, may God help you.
Baba awe karibu na wewe.
The Father to be near you.
Wamekutenga, yeye akukaribie.
They have departed to God to be with you.
Haleluya.
Amen.
Daudi akashinda vita vyote kwa sababu ya kusaidiwa na Bwana.
David won over the battles because of being helped by God.
Kwa sababu ya kusaidia.
Because of being helped by God.
Haleluya.
Amen.
Mambo 7 ambayo yatakutokea ukianza kusaidiwa na Bwana.
7 things that will happen to you if you are helped by God.
Mambo 7 ambayo utaanza kuyaona kuanzia leo, baada ya wewe kupata connection ya msaada wa mbinguni.
7 things you see from today. After you connecting by the help of heaven.
Zamani kwetu walikuwa wanaleta mafuta ya USAID.
In our times, they are bringing the oil.
Mafuta ya USAID, ile mafuta ya msaada. Na walikuwa wanatuletea mahindi ya yellow.
They are bringing maize of yellow.
Wangapi washaipitia hiyo hali?
How many pass through that?
Mahindi ya yellow na mafuta ya USAID.
Maize that were yellow and the oil.
Tamu sana. Ha? Tamu sana.
Times.
Lakini sasa bahati mbaya, kama jina lako haliko, kama kiongozi wa kijiji ni adui wa kwenu,
But now, if your name it is not there, if the village elder is your enemy, you will set to get it, and it is of help.
lazima mtasweat sana ndio mpate. Na ni ya msaada. Lakini hata utapigwa na mtu ambaye ni neighbor wako,
But they will fight against you.
unakuwa harassed ndio upate hiyo msaada.
You'll be harassed for you to get that help.
Watoto wako hawataipanga line kupewa vya msaada kwa jina la Yesu.
Your children will not be given in the mighty name of Jesus.
Watoto wako watapeana ya msaada.
They will give the help.
Hiyo amen si ya kinabii, sema amina nzuri.
Amen.
Haleluya. Kwanzia ukishatambua msaada wa Mungu, nini kitatokea kwa maisha yako?
If you acknowledge the help of God, what will happen in your life?
Akishajua unatambua msaada wake, anaanza kukaa karibu na wewe.
When he knows you acknowledge his help, he starts staying near you.
Akiona wewe unajisaidiaga, yeye ni last option.
When he sees you help yourself, he is the last option.
Unarauka, unaenda kazi ya umjui, unapambana na kazi ya umjui, anakaa kando, anakuachia upambane.
You wake up in the morning, you go to the job you don't know. You struggle with the job you don't know. He step aside. You live for you to struggle.
Lakini akiona huyu mwanangu anatambua msaada wangu, number one, utaanza kuexperience uwepo wake.
My child acknowledges my help. First thing, you experience his presence.
Uwepo wake katika maisha yako.
His presence in your life.
Ayubu mlango wa 29 mstari wa 4.
Job 26 verse 4.
Ayubu alifanikiwa kwa sababu kulikuwa na uwepo wa Mungu.
We were successful because the presence of God was with him.
Uwepo.
The presence,
Upepo fulani ambao sio wa kawaida.
a certain presence that is not ordinary.
Naomba leo kabla hatujafunga ibada, huo uwepo utushukie hapa.
Before we end up the service, may the presence come upon us today.
Haleluya.
Amen.
Utasikia tu hewa sio ile ya Mombasa.
You feel there is not no more anymore.
Uwepo wa Bwana ukija kwa maisha yako, vitu vinatokea.
When the presence of God is upon your life, many things will happen.
Maandiko anasema 29 mstari wa 4, 29.
The Bible says,
Kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu.
Aha. Endelea.
Wakati Mwenyezi alipokuwa akali pamoja nami, nao watoto wangu walipokuwa wakinizunguka, wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi,
Ehe. Ndio. Mstari wa 4 mpaka wa 5 inasema nini? Mstari wa 4. Kama
kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa.
as I was in the prime of my days, when the friendship and counsel of God were over my tent. The friendship and counsel of God. Kama kuna kitu naomba usiwaipoteza, ni uwepo wa Mungu katika moyo wako.
If there's something you must not lose, is the presence of God in your heart.
Hiyo upepo utatembea na every time.
You will not walk with it every time, feeling it.
Ukisikia, lakini uwepo wa Mungu ndani ya moyo wako.
But the presence of God in your heart,
As I was in the prime of my days, when the friendship and counsel of God were over my tent. Endelea verse 5. When the Almighty was still with me, and my boys were around me. And my boys were around. Uwepo wa Mungu utasababisha your boys.
the presence of God will lead to your boys.
Je, unafikiri Ayubu hakuwa na girls?
Do you think Job had no girls?
Alikuwa na girls and boys.
He had girls and boys.
Lakini boys, kwa nini akataja boys?
But why did he put the boys?
Ni wale watu ambao ukiwa nao unasikiaga courage.
Are the people in where the
Ni customer ambaye ukiwa nao unasema hata mwingine msipokuja, huyu akija ni tosha.
even there does not come, this one is enough.
Haleluya. Ni neighbor ambaye 10 wasipokusalimia, yeye akikusalimia tu unasikia uko sawa.
Amen. Is the neighbor that even if they don't greet you, when he greets you, feel you are okay?
Na kuombea hao boys warudishwe kwa maisha yako.
I pray for you for the boys to be restored in your life.
Haleluya.
Amen.
Hizo siku Mungu alikuweko na Daudi na uwepo wa Mungu ulikuweko juu yake.
The days that God was with David and the presence of God was upon him.
Alikuweko rafiki wa karibu na Mungu
He was a close friend of God.
kuliko kutafuta vitu vingine.
More than seeking other things, seek the presence of God in your life.
Tafuta uwepo wa Mungu kwa maisha. Just upendwe na Mungu.
To be loved by God, to feel peace always.
Usikiage hiyo amani kila saa. Kuna watu ni hasira saa hii, ni mashaka saa 6, ni vituko saa 12, vurugu saa 3, unalala ukiwa hohehahe.
There are people is anger now. Is this doubt in the afternoon? Are things in 6 p.m.? Wrong goes at you sleep as you are tired.
Avoid hayo, embrace uwepo wa Mungu.
Avoid those things. Just embrace the presence of God.
Hata watu wapigane namna gani,
Even if people fight against you,
hata nisikie watu wanafanya nini, huwa sipendi kukimbia kuona mabaya, kwa sababu nalinda uwepo wa Mungu kwa maisha yangu.
even if they do what, I don't love to see bad things because I protect the presence of God in my life.
Sisubutu kuangalia movie za horror.
I don't try to look the horror movies
Horror ili nitishie spirit yangu, no.
for me to take my spirit.
Napenda kuona za kunifurahisha tu, ili ni maintain uwepo wa Mungu.
I watch the one that gives me joy so that I may be in the presence of God.
Napenda kusikiliza nyimbo za maabudu.
I love to listen to songs of worship.
Napenda kusikiliza nyimbo beats za worship,
I like to listen to the beats of worship, songs of calmness, because there's something I'm protecting.
nyimbo za utulivu, kwa sababu kuna kitu nakilinda. Kuna watu hawana chochote wanalinda kwa maisha yao, wao ni freestyle.
There are people, they have nothing they are protecting their lives. They are just freestyle.
Je, ushaijua kwa nini shetani anakuvamia kwa urahisi?
Have you ever known why David you?
Ni kwa sababu unaishi freestyle.
Because you live in a freestyle.
Mtu yoyote tu akija kwambia umesikia, unamwambia nipashe, mwambie sitaki kusikia, kuna kitu nakilinda ndani yangu.
Any person who comes to have you heard, tell me. Don't want to hear. There's something I'm protecting in me.
Napenda nikiangalia wandege kama kuku.
I love when you look at hens.
Kuku akilalia mayai yake, huwezi mkaribia.
When the hens their eggs, you cannot come him.
Sio wewe utampigia kelele, ile kelele atakutolea, utakaa mbali.
He's not the one who shot you. The noise will come, you stay far from it.
Watu wa kulinda baraka zao.
People protect their blessings.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Maandiko anasema, just as I was in the days of my prime, when the friendly counsel of God was over my tent.
The Bible says
Uwepo wa Mungu ulikuwa huko.
the presence of God was there.
Haijalishi ni watu unafanya kazi pahali pana makelele aje,
It doesn't matter you work in a place where there is no noise, or you live in a house that is poverty.
ama unaishi nyumba yenye shida gani, kile unachostahili kukitambua,
What you are supposed to acknowledge
uwepo wa Mungu una nguvu kubwa katika maisha yako.
is the presence of God.
Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa,
For you to be successful,
geukia mtu muulize, unahisi kitu katika, unasikia sikia nini?
do you feel anything? What do you feel?
Kikwambia nasikia joto, muhamishe, muame. Haleluya.
Amen.
Namba 2, uwepo wa Mungu ukija kwa maisha yako, unaanza kuwa na kile tumeambiwa katika Ayubu mstari wa 6.
The second thing, when the presence of God is upon you,
Ayubu hiyo hiyo mstari wa 6, maandiko anasema
Wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi.
hatua zako zinaanza kuoshwa na nini?
Siagi.
Hey.
Miguu yako inaoshwa na siagi.
Your legs,
Siagi manake nini? Upako wa mafanikio.
the anointing of success.
Unaishi vile unavyotaka.
You live the way you wish.
Ushaijua ukiwa huna pesa, hata makanyagio unaweza usitoe makanyagio straightforward.
If you don't have money, even if you cannot step well,
Miguu yenyewe inatetemeka kukanyaga chini.
the legs are trembling to step down.
Haleluya.
Amen.
Hatua zako za siagi unaacha marks ukitembea.
Your steps of butter. You leave a mark as you're walking.
Watu wanakutaja kwa nyumba zao.
People mention in their houses.
Marks kwa mioyo ya watu.
Marks in the heart of people.
Hatua zenye siagi ni hatua zisizo na hofu.
Steps with butter are steps that up.
Uwepo wa Mungu ukija kwa maisha yako, ukitambua msaada wa Mungu, uwepo wa Mungu unakuja kwako.
When the presence of God is upon you, you acknowledge the help of God. The presence of God will be upon you.
Ukitambua msaada wa Mungu, hatua zako zinaanza kupakwa siagi.
When you acknowledge the help of God, your steps will have butter.
Laiti ungenielewa leo nini namaanisha.
I wish you could understand the servant of God.
Rudia tena msomaji, maandiko yanasema.
Wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta.
Ndiyo. Maandiko yanasema miguu ya Ayubu ilikoko ina siagi. Nani alikuwa anamiminia siagi?
The steps said butter. Who was pouring this butter?
Je, ni mke wake?
Is it the wife?
Ni Mungu.
It is God.
Kwa hiyo kama aliweza kwa Ayubu, mbona leo hii usifunge hata siku moja umwambie God, ninaomba umiminie siagi kwa miguu yangu?
If he was able to Job, why don't you fast today and tell God, I pray for you to pour butter in my feet.
Kuna watu nikifundisha haya hawapati prayer items.
I teach this. They don't have prayer times.
Mungu miminia siagi.
God pours butter.
Maana yake ni miguu ya kwenda na kuleta faida,
It means the steps of going and bring profit.
sio miguu ya hasara.
The steps of butter.
Na maandiko yanasema utakapokanyaga kwa miguu yako
And the Bible says, when you step in your legs, you will be inherited.
utapamiliki. Hii ni miguu gani ambaye Mungu alisema?
What kind of step God is talking about?
Ni miguu iliyo na misaada ya Mungu.
Is the legs that has the help of God.
When my steps through rich pastures were washed with butter and cream from my livestock. From my uwepo wa Mungu inasababisha unavaa kile unataka.
The presence of God for you to wear what you wish.
Alikoko anapaka miguu yake cream ya kutoka kwa ng'ombe zake, sio za jirani, sio maziwa ya kununua dukani.
It was wearing the legs cream of coming from the livestock, not of the neighbor, not the milk of buying from the shop.
Things are very expensive.
Hiyo ni ghali sana.
Lakini nakuombea Mungu akupe kuunda vitu zako, uwe na miliki ya miliki zako.
I pray for God to teach you how to protect your things, to have the inheritance.
I decree self-employment in the name of Jesus Christ.
Natangaza kujiajiri kwa jina la Yesu.
Kwa ng'ombe, from my livestock I were washed with butter and cream from my livestock.
Kutoka kwa mifugo yake, kutoka kwa mifugo yake.
Yani ni ile miaka sasa unaingia ya kuvaa kiatu unayotaka, sio iliyo kwa budget ya pesa iliyo.
Is it the era to of wearing the shoe that you wish, not in the budget of the money that you have.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka kuna enzi ulikuwa unaenda hotelini, unasoma menu, unasoma, unasoma.
Went to the hotel. You read the menu, read it again and again.
Sijui ilikuwa inatokea, nilikuwa sioni kabisa.
I never saw.
Sioni. Mpaka ule mtu anakuja anamuuliza tena, kuna nini?
Till the person asks, what is it?
Anasema hauoni hapo. Anamwambia ingine ni nini iko?
You can't see no.
Akisema kuna chai, namwambia lete chai, lete chai.
They still bring the tea.
Kwa sababu ya budget.
Because of the budget, you are not seen.
Huoni chochote.
You cannot see anything.
Na kufungua macho mchana leo.
I open your eyes now.
Uishi maisha unayotaka kwa jina la Yesu.
Live the life you want in the mighty name of Jesus.
Uishi kwa budget unazozitaka kwa jina la Yesu.
Live according to the budget you wish for in the mighty name of Jesus.
Mungu wa ufufuo akushangaze kuanzia sasa.
May God of and amazing in the mighty name.
Every limitation in your life, kila kizuizi kinachokunyima amani, haijalishi ni vizuizi vya ukoo ama ni vizuizi vya kidini, vya kiroho ama vya kimila, vimeondolewa kwa jina la Yesu.
Kila kizuizi chote kwa maisha yako. Every hindrance that you lack in you, the hindrance of the hindrance of the or the spirit of the in the mighty name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema
The Bible says
number 3, kile kitakachokutokea baada ya wewe kutambua msaada wa Mungu.
the third thing, what will happen to you after acknowledge the help of God?
Number 3 ni kwamba and the rock poured out for me streams of oil from my olive groves.
The third thing,
Rock zilimimina mafuta kwa Ayubu kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
the rocks will pour oil to Job because God was with him.
Wazee walipanda hizo miti, lakini ya Daudi Mwaga mafuta.
The elders climbed the trees, But of David poured the oil.
Maana yake Ayubu kila alichofanya kilifanikiwa kwa jina la Yesu.
Whatever Job did, it was successful in the mighty name of Jesus.
1 plus 1 ya Ayubu ilikuwa na results.
1 plus 1 of Job, it had a result.